Lazima uruhusu mapenzi ya Mungu yaamue. Ni lazima ukubali, Mkristo, mapenzi yako yakae pembeni, mapenzi ya Mungu ndiyo yaamue. Haijalishi hata kama unaona ni kugumu, ni lazima ukubali, kwa sababu ni Mungu ambaye ameamua. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hivi leo tuko tayari kuamua Mungu aamue maisha yetu, kuamua Mungu ayaruhusu maisha yetu, ya kwamba ile amekubali, ni lazima nitulie, nikubali ya kwamba ni wakati wangu. Hapo ndipo mtu anapotafuta jawabu. Tumekuwa mpaka kuta watu yuko ibadani, lakini saa 9 anakimbia kwa mtume fulani, kwa sababu hajaamua kujua mapenzi ya Mungu yameamua nini kwa wakati huo. Anajaribu kuruhusu fahamu zake ya kwamba anaweza kupata msaada. Jamani, haleluya! Yesu atusaidie, Yesu atusaidie, kanisa la Bwana. Jamani, haleluya! Yesu hata kama aliyaona ni mateso yanayopelekea mauti yake, lakini alikubali ya kwamba sawa, Baba, ninaumia, Baba, ninasononeka, lakini nisivyo kama nipendavyo mimi. Kwa ni lazima uelewe kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, nikiamua mapenzi yangu yatendeke, nikiamua mapenzi ya Mungu yasiamue, nikaamua kuamua kwa mapenzi yangu, nimepoteza sifa ya Ukristo. Jamani, amina. Mkristo halisi anaamua mapenzi ya Mungu peke yake ndiyo yaamue. Amen. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Tunahitaji neema ya Baba ya kutusaidia na kutuwezesha.